Andika hivi, andika fursa mpya kwa wasio wavivu. Fursa mpya kwa wasio wavivu. Kama ni mgeni ndio unasikia leo, tunashughulikia kiti cha enzi. Nikisema kiti cha enzi, kumbuke mambo sita niliyoyatamka mwanzoni. Nilisema kiti kinakuwepo cha enzi cha giza kama kuna ufalme, maana yake na mfalme yupo. Hakuna ufalme ambao hauna mfalme. Kwa hiyo naposemea kiti cha enzi, uelewe cha giza chochote kinachohusika na jambo lolote, uelewe kina mfalme wake, uelewe kina wakuu wake, uelewe kina majeshi yake ya pepo, kina mamlaka, kina miliki na kina fahali. Wale tulianza wote mnakumbuka sana. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema hakuna ufalme wowote ambao utasema una mamlaka, ama yeyote ambaye atasema ana mamlaka kama hamiliki kitu. Tungekuwa tumeazima hivi vyombo, hatuwezi kusema tuna mamlaka navyo. Mwenye navyo muda wote angekuja akasema na vihitaji, hata kama tuna ibada imepamba moto, maana mwenye navyo amekuja, mwenye mamlaka navyo atabeba. Ni sawa, si sawa? Kwa hiyo huwezi kusema unamiliki kitu, na maanisha una mamlaka juu ya kitu kama hukimiliki. Ndio maana kuna watu ambao afya zao zinamilikiwa, hawana mamlaka juu ya afya zao, wataendeshwa na hata ambaye hastahili kuwaendesha. Wale ambao uchumi wao unamilikiwa hawana mamlaka juu ya eneo hilo la uchumi. Kwa nini? Kwa sababu hawamiliki, ni rahisi kuendeshwa. Sasa ufalme huo unaomiliki cha kwako huwa unafanya hivyo ili kukubadilishia jina. Ndio maana kuna watu ambao wamemilikiwa uchumi wao, majina yao yamebadilika, wakaitwa maskini, wanaitwa wasiojiweza, wanaitwa wa mazingira magumu, vyovyote wanaitwa. Usipuuze jina linalosemwa. Kuna namna ya watu kumilikiwa vitu vyao. Na nikasema wakati nasemea kipengele hicho kwamba silaha kubwa inatumika inaitwa uvivu, ambao nyuma yake kuna mamlaka, ambayo nyuma yake kuna mfalme anayetoa mamlaka, na mfalme huyo ana mahali anatunga hizo sera za kumfanya mtu awe mvivu. Na kwa sababu hiyo mtu huyo anajikuta anaanza kutawaliwa kwenye maeneo fulani. Na wakati tunaendelea, nikasema watu wengi waliobeba vitu vikubwa, nilisema Jumatano, watu wenye jambo kubwa kwenye maisha yao wengi wanateswa na roho ya uvivu. Uvivu ni neno nalitumia, lakini nategemea na mazingira. Sehemu zingine hutaonekana ni mvivu moja kwa moja, unaweza kuitwa goigoi. Ni aina hiyo ya uvivu kwa level fulani. Wengine watakuita huyo ni mlegevu. Umesikia watu wanaitwa ni choka mbaya, si ndio? Maana yake wakipewa jambo ni wachovu, wanachoka, hawalifanyi inavyotakiwa. Kwa nini? Kwa sababu ni wachovu. Sasa wakati nasema juu ya kiti cha enzi hiki kinachoshughulikia kitengo cha uvivu, Kitengo cha ulegevu, kitengo cha kuchoka bila kufanya kazi. Kuna watu wanachoka kwa sababu wamefanya kazi, lakini kuna watu wamechoka tu. Ukiwauliza kazi waliofanya haipo, lakini wamechoka. Na wengine hapa wanaweza kuwepo asubuhi hii saa 2 anasinzia. Huo sio uchovu wa kwamba umefanya kazi. Huo ni uchovu aina ya mashambulizi. Kuna pepo, kuna wajumbe wa giza wanatumia hiyo silaha kukunyimisha vitu, kwamba kuna jambo Mungu anataka afanye na wewe, na kwa sababu Mungu anajua, mbingu zake zinajua kwamba kinyonge hakitaulisi ufalme wa Mungu. Hata mbinguni vinyonge havitaenda. Ufalme wa Mungu ambao ndani yake kuna utele wa baraka unatekwa na wenye nguvu. Kwa hiyo shetani anajua, majeshi yake ya pepo yanajua kwamba wakiwa ni wavivu, washirika wakiwa wavivu, watumishi wakiwa wavivu, walioitwa na Bwana wamtumikie wakiwa wavivu, uvivu wa aina yoyote, wakiwa wavivu hawana kitu kwa Bwana. Kuzimu inaelewa hiyo sheria. Ndiyo maana nimekuambia kwamba kuna wakati unaona dalili za kuwa mvivu na kuchoka, na jipime, kwa nini unachoka? Je, kuna kazi umeifanya? Kwa nini wasinzia sasa hivi saa 2 na umeamka saa 1? Kwa nini wasinzia? Kuna roho ina ajenda mbaya. Si kwamba umechoka, kuna kitu kinatafutwa kwenye ulimwengu wa roho, na wanaosimamia wana makao yao, wana sera hiyo inasema mchokesheni kila wakati wa yeye kuona neema, mfanyeni kuwa dhaifu. Siwe dhaifu kwa jina la Yesu. Kuna mtu anaamka hawezi kusinzia tena. Fursa mpya kwa wasio wavivu. Ninaposemea uvivu, ulegevu, uchovu unaotokana na mambo tu yasiyotokana na kufanya kazi, ninaposema hivyo labda unielewe kwa mtazamo huu kwamba kuna maeneo muhimu ambayo mtu hatakiwi kuwa mvivu. Eneo la kwanza ni kwa habari ya talanta. Tulipokuwepo Jumatano, tulipoishia tutaendelea napo Jumatano, na nitakuruhusu uulize maswali. Lakini kwa leo nisikilize hivi. Maeneo muhimu ambayo mtu anapaswa, anatakiwa asiruhusu uvivu wa aina yoyote. Eneo la kwanza ni kwa habari ya talanta. Talanta kwenye Biblia imeelezwa kwa mfano wa ufalme wa Mungu, lakini kwenye mabano nimeweka karama au kipawa au vipawa. Nikisema karama unielewe, ninamaanisha mtu baada ya kuokoka, kwa sababu kuna jambo Mungu amemwekea ndani yake, ili jambo hilo alifanye, atapewa nguvu ya kumwezesha kulifanya. Hiyo nguvu anayopewa ya kuwezeshwa kulifanya tunaiweka kwenye kundi la karama, kwa maana ya Mungu Roho Mtakatifu ataweka hiyo neema ya kuweza kufanya. Kwa mfano, amekuokoa, amekuita kwenye wokovu kaitika, na ndani yako Mungu aliona una sauti ya kuimba, ama unaweza kuimba, ama anataka uwepo uweze kuimba. Ili uimbe, ameweka karama ya uimbaji ambayo Roho Mtakatifu anaiweka. Kutokujua kuimba ni kitu kingine, lakini namaanisha wakati Mungu amekusudia wewe uimbe, hata kuacha tu hivyo, ndani yako ataweka karama, ile nguvu ya wewe itakayokufanya ufanye kwa wepesi, kwa uzuri, kwa baraka hiyo kazi ama jambo la kuimba. Jana nilikuwa naona watoto hapa wameniganda wanataka wafanye mazoezi.
Mmoja namkatalia karibia mara tatu, nataka kikao na muda umeisha. Kumbe aliendelea kupambana na nikapata taarifa mpaka alilia. Umenielewa? Sasa usiku naomba nakumbushwa kuna mtu amelia. Kwani kwa sababu ndani yake nimeweka kitu na nimempa karama. Umenielewa vizuri? Asubuhi asubuhi na kurupuka nafuatilia hichi kitu. Nikaita mwalimu wa watoto nikamwambia hakikisha watoto wanapata muda wa kufanyia kazi kilichomo ndani yao. Karama huwa inachochewa. Mwenye karama akiwa mvivu kuna hasara anaipata. Kuna mtu ananielewa aseme amen. Sasa kwenye eneo la talanta nimesema karama ama kipawa. Kipawa huu ni uwezo tunao, tumezaliwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe tumeokoka, hatujaokoka, kuna watu wana vipawa ndani yao. Lugha nyingine wanasema wengine kipaji. Lakini wanaeleza wengine wamefika mbali, wanasema nyota. Bahati mbaya neno hili limetumiwa vibaya sana, kiasi kwamba ukisema nyota kwa watu wanaanza kuhisi unaongea uchawi. Nyota ni kipaji cha mtu ambacho kinaweza kurogwa. Ana kipaji cha biashara anarogwa. Ana kipaji cha kazi fulani anarogwa. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Na utaanza kuona dalili ya kipaji chako. Utaonaje? Kuna jambo ukipewa kulifanya hata huhitaji msimamizi, na ukilifanya linafanyika kwa viwango. Tuko sawa sawa? Nisikilize. Sikujua kama nina kipaji cha kuongea na jambo likaeleweka. Mimi ukiniweka tukae wawili usitegemee story. Sahau kabisa. Sinaga story, na huwa nikiongea moja naishiwa na mwisho najikuta natafuta na ya kufoji ili muda uende. Lakini ukinipa kusimama kuelezea kitu siwezaki kumaliza. Umenielewa vizuri? Nafikiri kuna mtu hapa anamsumbuka kwenye hicho kipengele. Uniombee tu. Siwezaki kumaliza kwa sababu nikisimama na kuwa na vingi, ni kipaji changu. Nikiwa mtoto mdogo ukinikuta popote wakusanyika watoto, ujue ninawafundisha kutengeneza gari za maboksi, nawafundisha kutengeneza ng'ombe za kichuguu. Ndio yalikuwa maisha yangu. Nimeenda shule ya msingi, nilikuwa na uwezo wa kufundisha wenzangu hata walioko juu ya darasa langu. Hivyo nilijikuta kwenye maisha yangu nachukuliwa na maisha, nikafanya kazi yoyote ili maisha yaende. Lakini kuna wakati nililazimika kufundisha hata kwa malipo kidogo, na ninafurahia. Sina taaluma, msinishtaki, sio mwalimu. Lakini nimepita sekondari karibia tatu na nina wanafunzi ambao leo ni maafisa. Na ujue nilikomea form 6 ya kufukuzwa dakika za mwisho. Na nielewa vizuri. Naongelea kipaji. Naongelea nini? Kipaji. Sasa walio na kipaji cha jambo fulani, walio na karama ya jambo fulani, ni talanta Mungu amekupa. Kama ni mvivu, hutaona faida ya hiyo talanta ama kipaji hicho. Lakini kuna watu wa kipaji hicho hicho, tena kwa viwango vya chini, tena ambao hawajaendelezwa na kujiendeleza kwa lolote, lakini wakisimama wana perform vizuri na maisha yao yana viwango vya juu. Sijui kama naongea swala la kisomi sana, lakini naongea jambo la kawaida. Kuna watu ni wakulima na nguvu zao ni za kawaida, wewe una msuli, lakini wakienda shambani wanavuna. Kwa nini? Kwa sababu kipaji walichonacho si wavivu. Nasema na mtu anateswa na uvivu, ni madhabahu ile. Ile ni roho, ina kiti cha enzi na ufalme. Tunapoisema hivi, kuna mtu anaacha uvivu bila shaka katika jina la Yesu. Iwe maisha ya kimwili. Yawezekana unaniona sasa hivi nasuasua, mimi najua ni mtu mkubwa. Na nilipoelewa nimeanza kuwa sio mvivu. Nilichokibeba nifuatilie miaka 5.
Utanielewa mimi kama ninachosema ni cha kweli ama si cha kweli. Mbingu ya Bwana haifanyi kazi na walegevu. Mbingu ya Bwana haifanyi kazi na wavivu. Maisha ya kufanikiwa hayataki wavivu. Maisha ya kiroho hayataki wavivu. Waliokoka wataki kuwa wavivu. Watumishi wa Mungu hatutaki kuwa wavivu. Walio na nguvu ya kufanya jambo, hao ndio wanaeleweka. Hata kama leo wanasuasua ni kama hamna mtu wa kuwatia moyo, maadamu wamekaza uso wao, kuna wakati wa kuinuka. Nami nakutabiria iwe kwako katika jina la Yesu. Kuna mtu ananielewa? Uvivu ni bomu la kuzimu linalotafuta familia fulani iwe maskini, linatafuta taifa fulani liwe maskini la kimwili. Lakini kuzimu hiyo hiyo inaweza kutumia hiyo silaha, inatafuta kanisa fulani liwe duni. Nasema tena, madhabahu yetu sio duni na wewe sio duni. Bwana akupe hiyo akili ya kufanya kila eneo mahali unaona Bwana amekupa talanta, fanya kwa nguvu, fanya kwa moyo, fanya kwa bidii, ataonekana Bwana atakuinua. Pe Yesu naye nielewa, makofi mengi. Tuliona wale walipewa talanta, mwingine 5, mwingine 2, mwingine 1. Watano akafanya kazi, uvivu aliukataa, akapewa 5 zingine. Wa pili talanta 2, akafanya kazi, maana alikataa uvivu, akapewa 2. Mmoja akakimbia. Bwana akasema mnyang'anyeni alionayo, maana mwenye nacho anayekitumia alichonacho, mwenye bidii alichopewa. Uliyepewa karama ongeza bidii, uliye na kipaji ongeza bidii, mwenye kuomba omba, mwenye kuimba imba, mwenye kutoa toa, mwenye kulima lima, mwenye biashara fanya. Wewe kila mmoja mahali pake fanya kwa bidii. Bwana anasema mkono wa mtu mwenye bidii utajirisha. Bwana akupe utajiri kwa bidii yako, utajiri wa hekima, utajiri wa mali, utajiri wa nguvu na kila lililo jema katika jina la Yesu. Hello? Ng'ombe wa maskini. Naongea Biblia ya Watanzania. Ng'ombe wa masikini, tukifuatia tafasiri ya umaskini, afanyaye kazi kwa mkono mlegevu atapata umasikini wa tosha. Kwa hiyo nikisema umasikini, hili ni jambo linaweza kusababishwa na mtu kwa sababu ya mkono wa nini? Wa ulegevu. Na nikiongea masikini kwa upande wa pili, uache wa kwanza wa kwamba ni maisha tu Bwana ananitengeneza, usijitie moyo, jichunguze vizuri. Unanielewa? Kwa hiyo kwa tafasiri hiyo, ng'ombe wa yule wenye mkono mlegevu. Wenzako saizi wanazitibu ng'ombe na dawa na zinaoshwa kama mtoto. Ya kwako ndiyo toku umeinunua haioshwi, haichomwi sindano, ina minyoo mpaka inatembea kwenye ini, itakufa. Wafugaji wa kuku, nyosha mkono. Siku hizi napewa chanjo ya matone kama ya watoto, ila sio mdomoni, ni jichoni. Ti nini? Ukija ule wa kujisaidia mavi ya kijani kama chama hivyo, asife. Unashangaa zinakufa zote za mtaa, kasoro za mtu mmoja ambaye si mvivu kutibu kuku wake. Naongea na watu wavivu ni wabaya kuwa nao. Mkiwa na kanisa la wavivu, bora mbaki wachache waliomaanisha. Wavivu watawasababisha na wenye afya wawe wavivu. Usiwe wewe kwa jina la Yesu. Familia ya wavivu italala njaa. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna vivulana vinataka kuoa siku hizi, natafuta msichana mwenye kazi. Na nyewe wasichana mwe visichana ndio vinataka wenye kazi.
Ila sasa hivi kila lolote, hata masichana na yenyewe anatafuta wakazi na mavulana anatafuta wakazi. Wote mchunguzane, yeye anataka wakazi na wewe na yeye ana kazi. Wengine wanauliza yuko kiroho, lakini wewe uko kiroho? Ai, sale sale. Kama mi wewe uko kiroho, hauko kiroho, mbona tafuta wa kiroho? Unataka kuniambia unataka kupashwa joto? Sawa, sasa nataka kubustiwa. Sema uvivu ni mbaya. Sema uvivu ni mbaya. Wangapi wako tayari kufanya kazi? Naongea juu ya habari ya fursa mpya juu ya wasio wavivu. Eneo la pili ambalo unatakiwa ukatae. Sijasoma kwa sababu Jumatano mliokuwa hapo mlielewa. Kwenye talanta ni Mathayo 25:14 mpaka 45. Kutii neno la Mungu, eneo la pili ambalo hutakiwi kuweka uvivu ni eneo la kutii neno la nani? Eneo la kutii neno. Na eneo la tatu ni katika eneo la kufanya kazi za mikono yako kwa bidii. Kutii neno la Mungu. Na eneo la tatu ambalo unatakiwa kuwa makini nalo, hakikisha unafanya kazi zako za mikono, kila mmoja kulingana na majira alionayo. Wanafunzi wana majira ya kusoma. Soma kwa bidii, hiyo ni kazi yako, hata kama leo haileti posho. Baada ya muda tunatarajia, ukisikia rais wa nchi alikuwa mtoto kama wewe, shuleni kama wewe, si ndio? Ukisikia tajiri mkubwa alifanya kazi. Fuatilia historia za waliofanikiwa, walifanya kazi. Naongelea kukataa uvivu, naongelea kufanya jambo kwa moyo. Wanaofanya hivyo kwao fursa mpya ni kitu sio cha kusotea. Fursa ni mlango unaomfungukia mtu kumpatia anachokihitaji. Umenielewa? Wakati tunasema hakuna kitu kinachoweza kutusaidia, ambao wana fursa wanaona kuna mlango unafunguka wa wao kutoka, na wengine matatizo yetu yanaweza kwao kuwa ni fursa. Umenielewa? Kushindwa kwetu kwao ni fursa. Wazungu wanaweza kuja leo huku Afrika na Tanzania kwa ajili ya kueneza neno na Injili. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimekataa semina za kuitwa chakula kipo bure na nauli utarudishiwa, siendagi. Kuna semina neno la Mungu, chakula bure na nauli utapewa, watu wanagombanaga, mimi siendagi. Anayefanya hivyo anabarikiwa. Nanielewa? Waligundua siri wale wenzetu kule, wanakuja huku wanafanya umisheni kwa gharama. Nini? Sisi tupo tumekaa kana kwamba hatuna cha kufanya. Nasema unacho cha kufanya kwa jina la Yesu. Kata mkono wa ulegevu, jivike mkono wenye nguvu. Nasema utashinda, nasema utafanikiwa katika jina la Yesu. Iwe kazini kwako, shambani kwako, kama una historia ya kitu kuharibika kwenye mikono yako, kuna sehemu hauko makini, maana wavivu hawako makini. Umenielewa? Eiza mvivu kwenye kutafiti. Umesikia tu biashara ya karangi inalipa, ukanunua debe 7. Ulichunguza, mvivu wa kuchunguza. Kuna mtu ananielewa aseme amen. Nyanya zinalipa matenga 30, zinaozaga siku mbili zile. Umechunguza soko lipo, usiwe mvivu wa kupeleleza, chunguza. Kuna mtu ananielewa, mfanyabiashara hapa hata rukaruka kurukia fursa ambayo haijafunguka ili mfungukia mwingine. Wewe acha kudandia, jitahidi kuwa mtafiti, fanya kwa bidii, tafuta uwe na uhakika Bwana atakufungulia fursa bila shaka katika jina la Yesu. Sasa nisomee haya maneno haya. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 28, soma mstari wa kwanza na wa 12. Alafu nitakuelekeza kitu kingine baadaye. Unaweza kusoma hapo.
Naomba uyabebe hayo maeneo matatu na uweke bidii, kwa sababu kila eneo linakuhusu. Talanta Bwana amekupa. Kama umeokoka una karama ndani imo. Bwana amekwisha achilia kwa sababu kuna kitu alikuitia ukikifanya. Sasa jitie nguvu katika Bwana, omba Mungu, tafuta uso wa Mungu. Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako akujaze na kukujaza, aweke neema ndani yako ya kufanya inavyotakiwa. Lakini kwa maisha ya kawaida pia, na kwa habari ya utii, kwamba we umeokoka, hakikisha unaposikia huyu ni Mungu anasema, tii. Acha kufanya nusunusu, onyesha uaminifu kwa Mungu, mjaribu Mungu kwa kutii hata kama kuna gharama. Unaweza kusoma sasa
Kumbukumbu ya
mstari 28 mstari wa kwanza na wa 12.
28 mstari wa kwanza inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii
kwa bidii kutunza na kufanya maagizo yake yote
kutunza na kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo,
ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza
ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza.
juu ya mataifa yote duniani.
Sema kutukuzwa na Bwana ni kuinuliwa na Bwana.
Kuzwa na Bwana, ni kuinuliwa na Bwana,
Kutukuzwa na Bwana ni kutengenezewa mazingira na Bwana ya kukutangaza wewe ni nani.
kuzwa na Bwana, tengenezea mazingira, tangaza wewe ni nani.
Bwana akikutengenezea mazingira Sumve, Sumve watajua wewe ni nani. Bwana akikutengenezea mazingira Tanzania, Tanzania watajua wewe ni nani. Bwana akitengeneza mazingira kwa ajili yako Afrika Mashariki, Afrika Mashariki watajua wewe ni nani. Shetani anawatengenezea watu mazingira, wengine ni wembamba, wanavaa nguo vya nyembamba za madaso eti kwa jina la misi, na dunia inajua na Tanzania inajua kuna misi yuko Wela Masonga. Kwa nini? Wametengenezewa nini? Mazingira. Kutukuzwa ni pamoja na hayo. Mimi nasemea kwa habari yetu tunaosafiri kwenda kwa Baba yetu, waliotengenezewa na Mungu mazingira, waliotukuzwa na Bwana, walioinuliwa na Bwana ni wale wenye bidii ya kutii. Anasema utakaposikia na kutunza kwa bidii maagizo ni kuagizayo leo, mimi mchungaji wako na neno la Mungu wa kuagizayo leo kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote, ndipo mazingira katika juu ya mataifa, sio taifa moja. Na akisema taifa anamaanisha na falme zilizoko, maana kila taifa lina mfalme, kwamba hujulikani, falme zitakujua. Muulize Sulemani alipotengenezewa mazingira akapewa hekima, wale malikia wa Sheba alikuja na zawadi, alikuja na mali, na wengine wakaambizana twende kwa Sulemani, hekima yake ikoje? Sulemani akawa tajiri. Nini? Mazingira yametengenezwa na Bwana. Tunayatengenezaje? Sikia kwa bidii, tii, tunza maagizo yake. Na wakati unasemea bidii, maana yake ulegevu ni mwiko, maana yake uvivu ni mwiko, maana yake kuacha ni mwiko. Nasema na mtu ambaye amemaanisha kufanya kwa moyo na kwa bidii, Bwana akutukuze juu ya nchi, akutukuze mahali pako, akutangaze mahali pako, aseme habari zako, usisubiri kujisemea, akusemee yeye bila shaka, katika jina la Yesu. Soma wa 12 anasema,
Atakufunulia Bwana hazina yake yote nzuri.
sema kufunuliwa.
Funuliwa.
Kuna watu wanataka wakatabiriwe na nabii kazi ya kufanya. Uleng'ong'osela. Kazi ya kufanya unafunuliwa wewe na nani? Na Mungu, kwa masharti ya kutunza kwa bidii na kufanya maagizo yake yote.
Iyo.
Ukiwa hapo hapo kwenu Sumve, ukiwa humo humo kwenye ukoo ambao hawajawahi kuwa na historia ya kumiliki.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kwa Bwana.
Amen.
Kama unanielewa sema amen. Bwana atakufunulia. Kuna wengine hatukujua kama ni watumishi.
Yes.
Tulihangaika huko, tunasali na tunatafuta kwa bidii kwa waganga.
Hatukujua kwamba Bwana akikufunulia kumbe wengine ni watumishi wa Mungu wazuri, kwamba Bwana akikufunulia kwamba we ni mtumishi, maana yake ni kufanya kwa bidii, baadaye atatokea tu Bwana. Hata kama ulikuwa huijui ipo gari, zinakuja tu. Kwani kwa sababu Bwana amejifunua. Sikiliza nikuambie, si wote utafunuliwa kwa mlango wa aina moja. Wengine Bwana atawafunulia fursa eneo la biashara. Mradi wa bajaji pale kijijini kwetu umeanza, nikiwa kama ninaotaga hivi, nikienda mjini naona wanafanya hela kweli, nasema nikaanza kuwaza hivi, akija mtu Hayabuyaga kule nilikotoka akaleta bajaji atapiga hela. Haikuisha wiki. Akiisha akaja wa kwanza. Ujue wa kwanza hata lipa kiingilio kwenye kijiwe. Si ni sawa level? Level upo? Alianzisha kijiwe hapo alilipa kiingilio. Nikijidanganya sasa hivi mimi, waliofunuliwa hawana kiingilio popote. Aliyepata wazo la kwanza kwamba nikiweka boda Sumve, kwa sababu aliona mazingira. Wengine wanafikiri Sumve utasafiri kwa baskeli, akaona hamna gari hapa, nikileta boda 15 inanihusu. Alipofunuliwa hakuwepo mwenyekiti wa kijiwe, hakuwepo katibu wa kijiwe, yeye ndiye kila kitu, na Mungu aliyemfunulia kama ni wa Mungu ama shetani aliyemfunulia kama ni wa shetani. Na alikuwa na kiingilio yeye mwenyewe na ufunuo. Nami nasema kwa ufunuo wewe na kiingilio kwa kazi yako, kwa kazi yako, kwa biashara yako, kwa mipango yako. Bwana akupe ufunuo, akufunulie, akupe wazo la nguvu, usilale usingizi. Ikifika saa 8 usingizi unakataa. Kwa nini? Kwa sababu kuna jambo anataka alifunue. Kuna watu wanalazimisha kulala wakati Bwana amewaambia amka. Alitaka usikie anachotaka ufanye. Msimu unapokaribia, watu wengine wananyimwa utulivu na Mungu, maana kwenye msimu anataka afanye nao jambo. Wakati anakunyima utulivu, anakwambia changamka, kuna fursa ipo, imefungwa, imefichwa. Kwa nini imefichwa? Kuna watu hawako tayari kuitika. Wakati unasikia wito na kutii, Bwana anafunua, anasema nitakufunulia, nitakufunulia. Kinafunuliwa ambacho kimejificha. Kama kijajificha hamna ufunuo. Nikachekeshwa na mshirika wangu mmoja alikuwepo kanisani. Hawa nao landalanda kwenye makanisa leo wanachungulia huko. Ni mnene mbonge, lakini alikuwa na changamoto fulani hivi ya kiuchumi. Sasa akaenda kwenye kanisa kwa nabii chipukizi. Akaona huyu mnene lazima ana gari, lazima nyumbani mambo yako vizuri. Akamtabiria kulingana na unene wake. Nilikuwa nampenda kwa sababu ni mkweli. Akaja akaniambia leo babu amenikuta ya kunikuta. Akacheka na kucheka, tukapeana hivi. Ha, yani leo nabii amenimaliza kabisa. Angejua mimi ninavyodaiwa asingesubutu kunitabiria. Nafikiri unaelewa nikisema kutabiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Pokea upokei kama huna bidii. Hata tukisema ibada yote kila sentensi moja pokea na ame, unasema ame, upokei kama hufanyi kazi. Huna bidii ya kutunza kile Mungu anakwambia kufanya, watapokea wengine. Nami nakutabiria, pokea bidii ya kufanya kazi kwa jina la Yesu. Unasubiri niseme gari, bidii ya kufanya nini? Kazi. Nasema pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Wazee wangu wa kanisa, pokea ufunuo wa kuona wapi uanzie na ufanye kwa bidii kwa jina la Yesu. Kanisa, pokea neema ya kufanya jambo kwa bidii kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kutii maagizo ya Mungu yote kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kufanya kazi zako za mikono bila kuchoka. Hata ukichoka ni kupumzika kwa muda ili uinuke tena tuone ukibarikiwa. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Haipo mvua ya mkate, wewe ujawa mwana wa Israeli. Nasubiri mvua idondoshe mkate. Haipo. Anasema subiri, nataka nikaombee watu waliofanya kwa bidii.
Twende.
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri,
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, naye ni mbingu,
nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako
kwa kutoa mvua ya nchi yako,
kwa wakati wake,
sio kwa kuchelewa.
na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako.
Na baada ya kufungua mbingu zinyeshe mvua kwa wakati wake, anasema atabarikia kazi. Sema Mungu hubariki kazi.
Bariki kazi.
Sema Mungu hubariki kazi ya mikono.
Mungu bariki kazi ya mikono.
Unachofanya ndicho kinabarikiwa.
Amen.
Kama kuna watu wamefungwa mikono yao, haimaanishi wamefungwa hivi, wamewekewa roho za kuchoka choka, kutokufanya fanya, kutokuwajibika wajibika. Na hata wakiwajibika wako careless, wanachokipata hawako makini nacho.
Amen.
Wamelogwa mikono yao, imewekewa mapoza. Mapoza yanaweza kuwa si kwa sababu hauko kazini. Unaweza kuweko kazini lakini hauko makini na kazi yako, ama unaifanya sawa makini, kinachotokana hiyo kazi hauko makini nacho. Makini kwa Mungu wako, makini kwako mwenyewe, utalamba umasikini wa kutosha. Kuna watu wanajitia moyo, wanasema mimi ni afadhali. Tulienda kucheza mpira na shule moja ya msingi na mwalimu wangu mmoja anaitwa Mwalimu Danieli, mkali kweli, alikuwa anachapa viboko mpaka unapoteza unakoelekea. Akatuambia hivi, mmeifunga hiyo shule? Jajamanyaga dibe kwa nidoge. Dibe kwa dibe. Tawasaidia Wasukuma sasa ambao sio Wasukuma. Yaani alikuwa anaijua ile shule mpira wake wanavyocheza ni hovyo. Na sisi anajua ni nini hovyo sana kuliko wale tuliowafunga. Sasa tumeenda tumewafunga, akacheka, alikuwa anapenda mpira. Zilikutana hovyo kwa nini? Unaweza kujitia moyo kweli, wewe unakula wengine wanalala njaa, lakini na wewe ni hovyo tu, maana maisha yako mengi yamedhulumiwa. Hiyo ndio dibe kwa nini? Kwa hapo mshangilie Bwana. Walioshiba si walivyo kama wewe. Wakiombwa hawazunguki maneno na mpaka wanaweka uongo. Wakiombwa na maskini wanatoa. Akija yatima wanampa. Wewe unaanza kutoa historia, umeombwa sadaka, toa sadaka. Unaanza historia, shangaza aliko kwani amekuuliza mnaendeleaje? Sasa amesema nisaidie nina shida. Na maelezo ya mjomba, unajua alilazwa alipotokamo tu mama mtoto wa shangazi. We acha kuzunguka, umeambiwa toa msaada. Kuna mtu amelilia Mungu nahitaji msaada, na ameongozwa akwambie wewe ingia mfukoni mpe. Kwa nini? Kwa sababu unajua kila nikifanya kazi ya mikono Bwana ataonekana, na kwa sababu una bidii kwa Mungu Bwana ataonekana. Kwa hiyo utatoa, hutahisi kupungukiwa. Pe Yesu makofi kama unanielewa. Na wengine hapa mmeombwa jana, Mithali 3:9-10 na Malaki 3:9-10. Nikamshangaa sana Mungu. Akaniambia haya maneno yamebeba ujumbe mmoja. Mithali 3:10, Malaki 3:10. Twende haraka namalizia na dakika 8.
Mithali 3:10.
Anasema
Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi.
anzia wa 9 mpaka wa 10. Mithali 3:9-10.
Mheshimu Bwana kwa mali yako
Mheshimu Bwana kwa mali yako
na kwa malimbuko ya mazao yako.
na kwa malimbuko ya mazao yako,
Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi,
ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi,
na mashinikizo yako yatafurika divai
na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
mpya.
Sema divai mpya.
Divai mpya.
Sema fursa mpya.
Fursa mpya.
Sema mlango mpya.
Mlango mpya.
Tungeulizana hapa tukafanya kikao cha familia kwamba una milango mingapi ya kukuingizia uchumi. Kuna mtu atatuambia mimi nasubiri mvua zinyeshe, huko vizuri tu. Lakini Bwana hana mpango mmoja.
Amen.
Bwana ana milango mingi. Nasema Bwana aifungue kwako kwa jina la Yesu. Wakati mvua zinangojewa, ufunguke mlango mwingine, na Bwana akupe neema ya kutenda kwa bidii. Maana wale wamheshimua yeye kwa mali zao, kwa malimbuko ya kazi za mikono yao, anasema ghala zao zitazidishwa.
na mashinikizo yao ya mvinyo yatajazwa mvinyo mpya. Utakaposikia na kutunza na kufanya maagizo yote agizayo kwako kwa bidii, ndipo Bwana atakufunulia. Beba hilo neno kufunuliwa. Beba kujazwa kwa divai mpya. Wakati Yesu akiwa kwenye harusi ya Kana, walipopungukiwa divai, mama yake alikuwa anajua Yesu alivyo. Walipopata taarifa, akaelezwa Yesu, yeye akawaibia siri, atakalowaambia fanyeni. Maana yake msilegee. Akiwaambia ruka kichula, lukeni. Hakuambia atawaambia fanyeni moja mbili. Yeye alisema subiriani atakachosema. Kwa nini? Alijua mama yake Yesu kwamba kuna kitu anaweza kufanya hata kama mazingira si ya kawaida. Kwa hiyo anaowaambia walipaswa kuelewa na kukubali. Walipoenda kwa Yesu akawaambia, yajazeni mapipa, yajalizeni. Baada ya kujaza onjeni. Walipoonja wakaona iko sawa. Kwa nini? Nini kiligeuza? Uwezo ulikuwa kwa Yesu. Wao walitakiwa kufanya kwa kusikia na kutenda walichosikia kwa bidii. Malaki 9:10. Nisikizeni vizuri hapa. Sikiliza vizuri kabisa. Na wakati nasemea haya maeneo matatu kwenye talanta, wekeza bidii, maana nimeyabeba yote kwa sababu ya muda na vitu ni vingi. Hakikisha talanta ulionayo unaitendea kazi kwa bidii. Hakikisha unatii kila neno Mungu anakueleza. Usimwekee Mungu hofu. Usimjaribu Mungu kwenye maeneo ambayo yeye anakufundisha, maana anajua anakufundisha ili upate faida. Kuna wakati huwezi kuona fursa zikifunguka, huwezi kuona milango ikifunguka. Wakati eneo ni moja, kuna watu milango inafunguka. Nataka nikutie moyo, walio na bidii ya kumtii Mungu, Bwana awajalie neema ya kuona fursa zikiachia, fursa zikifunguka, na hiyo neema uwe wa kwanza kuiona na ije kwako kwa jina la Yesu. Anasemaje?
Malaki 3:9 mpaka 10.
Anasema,
Ninyi mmelaaniwa kwa laana,
ninyi mmelaaniwa kwa laana,
maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
Leteni zaka kamili ghalani,
Leteni zaka kamili ghalani,
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu,
Mkanijaribu kwa njia hiyo,
mkanijaribu. Sehemu zingine Mungu hataki kujaribiwa, hataki. Umenielewa? Umenielewa?
Amen.
Isipokuwa ameruhusu mtu kumjaribu kwenye kutii anachosema. Kuna watu ambao waliwaambia na wakaeleza, nimebakiza mkate moja na unga kidogo, ninapika nile nisubiri kufariki. Lakini kwa sababu Mungu aliwapenda na mtumishi wa Mungu aliwapenda, akafuliza kuambia kwamba nifanyie mimi kwanza. Wakati wanasikia wakatii, wakati wanatii, fursa mpya ilitokea. Chupa ya mafuta haijapungua, unga haujapungua, mpaka njaa ikaisha. Wakati njaa inaendelea, kuna watu wanalala njaa, wanakufa njaa. Lakini kuna mmoja tena mjane, yeye njaa imesafiri. Wengine hawaoni unga, yeye anaona unga. Hawaoni mafuta, yeye anaona mafuta. Nami nakutabiria kwa neno hili ya kwamba wenye bidii ya kutii Mungu anachosema, wasioona kuna kazi, wewe ona kazi. Wasioona kuna biashara, wewe ona aina ya biashara. Wasioona kufanikiwa, wewe ona kufanikiwa. Nasema iwe kwako hivyo kwa jina la Yesu. Anasema
Asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni
Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka
na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha.
hata isiwepo nafasi ya kutosha. Sasa tuulizane vizuri. Unapotunziaga vitu vyako, Iwe katika hali, kuna vitu vingine vinatunzwa kwa mfumo wa soft. Na hela sasa hivi zinatunzwa hivyo. Si ndio? Wengine lakini bado wanatunza kama zamani, naweka kwenye jiwe chooni. Nishawahi kutunza hivyo, kaja mtu kujisaidia, kumbe anajipangusiaga mawe. Akaenda kulibeba jiwe, akapata na muujiza. Kuna wengine wanatunza hadi kopi zao hivyo. Wengine noti zikabadilishwa kutoka 500 kuja, si unaelewa lile noti likubwa. Wanazo tu ndani wanatunzaga kwenye mtungi. Kuja kustuka zishabadilishwa zamani, zime expire. Sasa nikuulize, unapotunzia pamejaa? Pamejaa? Siongee tu ukweli, pamejaa. Mpaka unatamani uliookota imechanika na yenyewe utafute na iliyopotea nyenzake uziunganishe. Nasema ningekipata hiki kipande leo naishi. Hapajajaa. Lakini Mungu anasema patajaa paka nafasi isitoshe. Usifikiri anatania, anamaanisha kuna watu baraka zinawafuata zimejaa mahali pao. Na ukisogea mahali pao unaona hawa watu ni baraka, na ukikaa nao unatoka umebarikiwa. Nilikwambia juzi nilienda Dar es Salaam nikaingia kwenye nyumba ya mtu, unatamani sirudi tena mimi Sumve kwa mama mchungaji Andrea, sirudi. Kula unakula umo umo, choo kimo umo, hata hakinuki. Ukitaka kusafiri unafuatwa mlangoni. Sio kama unaelewa? Sio kama unaelewa. Kuna mtu ananielewa? Kuna watu ameacha na kazi kabisa ya kulipwa hela nyingi. Kwani? Kwa sababu amekuwa baraka, baraka zinamtafuta. Niliwapa shuhuda Jumatano nikawaambia tuko naye tunatembea mjini. Yeye kumbe anaona ni fursa ya kuhubiri Injili. Tunakutana na binti wale wanakaaga Dar es Salaam kwenye mitaa wanaombaomba. Akaja kuomba. Akaulizwa swali, umeokoka? Nikafikiri leo huyu anataka kumpiga kofi nini? Anaenda naye baadaye akaingia mfukoni akampa hela. Sasa umepewa hela utakataa kuokoka sasa? Lazima utaongozwa sala ya toba. Akasema niko tayari. Nyumbani wapi? Anaeleza vyote mpaka vya mbali anaeleza. Uko tayari? Tuombe wote. Barabarani katikati. Mtu wa kawaida tu kijana ndo ana katoto kamoja. Anaongoza sala ya toba, mapepo. Na mimi nashangaa na uchungaji wangu wa Sumve. Binti akafunguka. Anaishi kwenye ghetto, anajiuza. Akaenda kuambia wenzake, nimekutana na mtu huko ajabu, ameniombea, amenipa na hela. Wanayo namba, si wameanza kuokoka sasa humo kwenye hiyo nyumba. Bidii. Wewe unaokutana nao, na kwa sababu ni mwanaume na kiroro hivyo unaona imepata kademu. Mwingine kakuchuna, mengine hayachuniki. Yana Yesu, ukiingia umeingia unakamatwa. Na maanisha kusema nini? Watu wenye bidii siku zote ndio wanaoitawala dunia. Wewe ni watumishi wa giza, kwa sababu wana bidii kwenye giza lao, wataijaza dunia giza. Na wale mlioko kwenye nuru, Biblia inaeleza wazi, giza anasema angalia lisiiweze nuru. Giza likizidi taa haimuliki vizuri. Ni kweli si kweli? Mwanga ukizidi giza ndo linafanyaje? Juzi alituletea taa fulani hapo nje, unaona mpaka mbu inayopita kule mbali. Kwa nini? Mwanga umezidi. Sisi tulioko mwangani tusipozidi kwa habari ya matendo ya mwanga tutafunikwa na giza, kwa sababu walioko gizani kwa matendo ya giza wana bidii. Nami nakutabiria kwa jina la Bwana, ongeza bidii, mkono wako sio wa ulegevu, katende kwa nguvu zote na Bwana atakubarikia. Niombe usogee huku sasa, nataka nikuombee.
Nadhiri yangu kwako, nadhiri yangu kwako, nadhiri yangu nikutumikie Bwana.
Nadhiri yangu, nadhiri yangu nikutumikie Bwana.